Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wansub ila dhatihi ma shi'ta min sharafin, wansub ila qadrihi ma shi'ta min 'izami, fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fayu'ribu anhu natiqun bifami. Law nasabat qadrahu ayatuhu 'izama, ahya ismuhu hina yud'a daris ar-rimami. Lam yamtahinna bima ta'ya al-uqulu bihi hirsan alaina falam nartab wa lam nahimi. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Alhamdulillah alladhi sharrafa nabiyyana wa rafa'a dhikrahu fi as-samawati wal ard wa ja'alahu rahmatan lil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nuthni alayhi al-khayra kullahu wa nashhadu an la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujumuisha katika hadhara hii tukufu, hadhara ya kumsifu na kumtukuza na kumswalia bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kupata baraka katika hadhara kama hii na kabul katika hadhara kama hii, na inshallah kesho kiyama tuwe ni wenye kushufaiwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama maudhui sharafu nabii sallallahu alayhi wasallam, katika hadithi iliyopokelewa na al-Imam al-Hakim radhiallahu anhu asema, wakati Adam alayhi salam alipomkosea Allah subhanahu wa ta'ala na akala lile tunda aliloharamishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika pepo, asema Adam, ya Rabb as'aluka bihaqi Muhammadin an taghfir li, ewe Mola wangu nakuomba kwa haki ya Muhammad unisamehe na mimi. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya Adam, ewe Adam, wa kaifa arafta Muhammadan wa lam akhluquhu, vipi umemjua Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hata bado mimi sijamuumba? Akasema Adam, lamma khalaqtani, wakati uliponiumba mimi, wanafakhta fiya min ruhika, na uliponipa mimi roho, rafa'tu ra'si, nikainua kichwa changu, waraaitu maktuban ala qawaim al-arshi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, sallu ala nabi. Fa'alimtu, nikajua, annaka la tadhifu ila ismika illa ahabbul khalqi ilayka, nikajua kwamba wewe Allah subhanahu wa ta'ala huwezi kuweka jina lako pamoja la mtu na la mtu mwingine isipokuwa ni kipenzi wako katika viumbe vako. Katika hii hadith tunaona utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nabiyuna Adam alayhi salam apata kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hata kabla ya kuzaliwa kwake. Na kutokamana na hii hadith twasisitizwa na maulama wetu na mashekhe zetu tumsalie Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mwanzo na mwisho wa kila dua zetu ili tupate ziwe kabuli inshallah. Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala amemtukuza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika mazazi yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala aonyesha miujiza mingi katika usiku wa mazazi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Asema al-Imam al-Busiri, abana mauliduhu an tibi unsurihi ya tiba mubtada'in minhu wa mukhtatami yawmun tafarrasa fihi al-fursu annahum qad undhiru bihululi al-busi wan-niqami Wabata iwanu Kisra wa huwa munsadi'un kashamli ashabi Kisra ghaira multaimi wan naru khamidatul anfasi min asafin alayhi wan naru sahil aini min sadami wasaa sawata an ghadat buhairatuha warudda wariduha bil ghaidhi hina dhami law lam كأن بالنار ما بالماء من بلل حزنا بالماء ما بالنار من ضرم. صلوا على النبي. Allah subhanahu wa ta'ala atetemesha kasri la mfalme wa Kisra aliyokuwa akiwa mfalme mkubwa katika enzi kama hizo, na kuangusha kasri lote kwa sababu ya utukufu wa kiumbe aliyezaliwa katika usiku kama huo, utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Vile vile moto wa Kifursi, moto huo uliokuwa ukiabudiwa na kuheshimiwa na watu wake na ulikuwa ukiwaka kwa miaka takriban miaka 1000 na zaidi, lakini ukazimika kwa sababu ya utukufu wa mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Buhairatu Sawa iliyokuwa ikiabudiwa na kuheshimiwa na watu wake ilikauka katika usiku wa mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa sababu ya utukufu wake. Sallu ala nabi. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala amtukuza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kumwambia katika Qur'an, warafa'na laka dhikrak, na tumeinua utajo wako. Allah subhanahu wa ta'ala ameinua utajo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hata katika hatuwezi kuadhini isipokuwa kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hatuwezi kukimu swala zetu isipokuwa kwa kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na asiyekuwa Muislamu hawezi kuingia katika dini hii yetu ya Kiislamu isipokuwa kwa kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Utajo huu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam umeinuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anamjalia kila anayemtaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kumswalia kabul bila kuregeshwa. Asema mshairi, adimi salata ala nabii Muhammadin faqabuluha hatman bighairi taraddudi a'maluna baina alqabuli wa raddiha illa salata ala nabii Muhammadin. Sallu ala nabii. Na vile vile kesho kiyama Allah subhanahu wa ta'ala amtukuza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kumjalia yeye ndo mwenye kutushufaia katika siku kama hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Al-Qur'an Al-Karim, asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, huenda akakufufua Mola wako katika daraja ya kusifiwa. Daraja hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kusifiwa ni daraja ya kuwa yeye ni mwenye kutushufaia katika siku kama hiyo, siku ya Kiyama. Sisi sote hapa tutakuwa tukizunguka kwa kila mtume, kwa kila nabii, tukiomba shafaa, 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 lakini tutakosa kote isipokuwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tutaomba Mtume Muhammad, ya nabiyana, tushufaie sisi. Atasema nini? Ana laha, ana laha. Sallu ala nabi. Na kumaliza, napeana nasaha yangu kwa nyote mliohudhuria na kuwahimiza kumswalia na kumsifu na kufuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Asema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an al-Karim, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Tukimfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tutapata penzi la Allah subhanahu wa ta'ala, na hakika tukipata penzi la Allah subhanahu wa ta'ala tushapata penzi la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kwa kumalizia, tumkumbuke ustadh wetu Ustadh Mihdhar Lali aliyekufa takriban mwaka wa tatu nadhani, mwaka wa tatu maulidi haya nadhani. Mwenyezi Mungu amkundulie kaburi lake, amjalie ili raudhatu min riyadhil janna. Na ustadhi wetu hapo Ustadh Ibrahim, Mwenyezi Mungu ampe shifa, Mwenyezi Mungu amwongezee hima yake katika kufanya mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na amwongezee hima yake ya kutufundisha sisi tukawa watu wakubwa insha Allah. Na vile vile tusisahau mandugu zetu waliokuwa Gaza, waliokuwa wakiteseka kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa hivi. Insha Allah Mwenyezi Mungu atawafitahi na atanusuru, na waliokufa mashuhada Mwenyezi Mungu atawasamehe na atarehemu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka al mushrikin wa ansur juyush al muslimin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijaahi indaka farij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radda al-qada bal nas'aluka al-lutfa fihi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما هذا البهاء، ما هذا الثناء، ما هذا النقاء، ما هذا الصفاء. هنا الطبيب، هنا الطيب، هنا الحبيب. صلوا على الحبيب. بذكر المصطفى ترتاح روحي، فعني يا هموم القلب روحي. بذكر المصطفى ترتاح روحي، فعني يا هموم القلب روحي. كأني حين أذكره كطير أطير محلقا فوق السفوح. فكرر مدحه، فكرر مدحه في كل حين، وقل يا نفحة المختار فوحي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Hapa tulipo dakika moja ni kwa Athman, hainunuliki kabisa. Lahdha moja hapa hainunuliki kabisa. Hapa tuko ni wageni wa Alhabibu Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Wote watu wamekuja tofauti tofauti, mahali tofauti tofauti, watu wengine wametoka mbali, wote wametoka, wamewacha kazi zao na mali yao na kila kitu chao, wamekuja kumsifu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wamekuja kumsifu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wamesahau dunia, wamesahau hata nyumbani kuna nini, kwa ajili ya sifu za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hakuna kitu ghali hapa duniani kolko Alhabibu Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Lan yu'mina ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Sallu ala rasulillah. Kwa ajili hiyo ndio tumekuja kumsifu Alhabibu Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Tumesahau dunia nzima, tumesahau watoto, tumesahau kila kitu, tuko na Alhabibu Mustafa, na kutosha wewe kuwa pamoja na Alhabibu Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Tuambia nasina fi widadika kulla ghalin fa anta alyawma aghla ma ladaina. Tumesahau kila kitu, wewe ndio ghali sasa ya Rasulullah. Nasina fi widadika kulli ghalin fa anta alyawma aghla ma ladaina. Nulamu ala mahabbatikum wa yakfi lana sharafun nulamu wama alaina. Tunalaumiwa sisi kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuwalaumiwa kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hiyo kwetu ni sharaf. Nulamu wama alaina walamma nalqakum lakinna shauqan yudhakkiruna fakaifa idha iltaqaina. Hivi hatujaonana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuwampenda kiasi hii na tutampenda zaidi. Fakaifa idha iltaqaina bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, fakaifa idha iltaqaina bilhabibi almustafa sallallahu alayhi wasallam. Kesho siku ya kiyama akija akikupokea ummati ummati, na wewe utafurahika na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kesho Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema fa inni mubahim bikumul umama yawm alqiyama, Ije jalsa kama hii ifurahikiwe na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Walamma nalqakum lakinna shawqan yudhakkiruna fakayfa idha iltaqayna tasalla an-nasu bid-dunya wa inna la'amru Allahi ba'daka ma salawna. Watu wafurahika na dunia, wafurahika na ulimwengu, wafurahika na mali, wafurahika na kila kitu. Sisi tuwafurahika na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tuwafurahika kama furaha za Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardah, aliyowacha mali yake na nafsi yake akatoa fidaan li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, akawacha masahaba zote wakaenda hijra ila al-Madina al-Munawwara. Abu Bakr as-Siddiq amebakia nyuma, akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, as-suhbatu as-suhbatu ya Rasulullah. Hapa tunaona wazee wetu wameketi, na hawa ni mifano mizuri kabisa. Wamewacha, wamesahau hata kama ni wagonjwa, wamekuja. Mfano wao ni Sayyidina Amr ibn al-Jamuh. Sayyidina Amr ibn al-Jamuh radiyallahu anhu wa ardah alikuwa mzee, mtu mzima kabisa. Vita vya Badr alikuwa ataka kwenda kwenye vita vya Badr, lakini watoto wake wamemkataza. Ikafika Ghazwat Uhud. Ilipofika Ghazwat Uhud, Sayyidina Amr ibn al-Jamuh watoto wakamkataza tena, wakamkataza tena. Akakimbia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, hawa watoto wangu wanikataza mimi kuingia peponi, wanikataza mimi kuingia peponi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, lakinnaka ma'dhur, wewe una udhri, ni mgonjwa, ni kiguru kidogo, miguu yake ilikuwa si mzuri. Ambaye uhibbu an ataa bi'arjati hadhihi ila aljanna, uhibbu an ataa bi'arjati hadhihi ila aljanna. Na wazee wetu leo wamepiga mifano mizuri, wametoka majumbani kuja kuhudhuria katika hadratul Habibi al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na tutazidi kumpenda, waseme watakaosema, lakini sisi tuko pamoja na al-Habib al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Sisi na Mtume, sisi na Mtume. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.
Bikafadha nurun fi qulubi ahibatin laka fastaqamu fi tariqi wa awsalu. Maneno haya ni maneno ya mabwana wakubwa. Sheikh Muhammad bin Ali al-Maawi alipokuwa akimweleza Habib Ali al-Habshi akasema, bika fadha nurun fi qulubi ahibatin, kwako wewe imetoka nuru ya Mtume, ukaimulika ile nuru ukaitia kwa Habib Saleh. Habib Saleh naye akaimulika ikenda kila mahali. Laka fastaqamu wa awsalu. Maashara alhadhirin, nuru nabii ya ummu alwujud, imefinika ulimwengu. Tumeambiwa hapa na mashallah, nataka kusema kwamba mkiona vaelea vimeundwa, mkiona vaolea vimeundwa. Yule ni mmoja, kamtahato ni wangapi? Na hii twafundishwa na hii twafahamishwa umuhimu wa madaris kama hizi, madaris za kutia nuru ya Mtume. Kila mwaka twaona mara mtoto huyu, maulidi yote yamesomwa na watoto. Ni kuonesha namna gani ile nuru ya Mtume wale walimu wamewatia ndani ya nyoyo za watoto. Na Uislamu umekuwa mkubwa kwa sababu ya watoto. Kila atakaovunda Uislamu yeye huwalenga watoto. Kila auvundao Uislamu Firauni alikuwa yudhabihu abnaahum, alikuwa akiwatinda watoto. Leo Israeli na Netanyahu miaka miwili sasa wachinja watoto. Gharbi leo yataka kuwamaliza watoto. Watamaliza vipi watoto? Watatulia madragi, tuwe tenge tahanani. Ulimwengu mzima wababaika juu ya watoto. Vitu ambavyo kwamba waweza kuhami, kwa sababu kuna computer program yasema kwamba mwisho wa 21st century, hii century hii ni karni hii, kutakuwa hakuna mtu wa kusilimishwa, watu watakwenda kama wiwi la moto ule Uislamu. Sasa namna gani tuwavundie, tuvunde Uislamu kwa kila namna? Na kuvunda Uislamu ni kuvunda majumba, ni kuvunda akhlaki. Na akhlaki zitapatikana wapi? Zitapatikana kwenye madrasa namna hii. Kitu muhimu katika madaris ni akhlaki ya wale watoto. Wale walimu lazima wawe na suluk. Leo hapa tuona watoto wote symbol kubwa walionayo ni kilemba cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni ramz ya kuwafanya wale watoto wakumbuke kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipiga kilemba, na wawe na fahari ya vitu kama vile. Taalim kwenye madrasa namna hizi si taalimu ya kusoma tu, kuna na adab, kuna na tazkia, kuna adab na tazkia, kuna kumsafisha mtoto. Kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna wa bima kuntum tadrusun. Lazima akhlaqi zile. Kuna bwana mmoja anaambia mimi namtoa mtoto wangu madrasa, nampe, alikuwa siku zote usubuhi akija huja akinamkia. Nimempeleka tahfidhi al-Qur'ani, baada ya kurudi miezi miwili akirudi anipa mkono hivi, anipa mkono hivi. Ndiye natija ndoipata kutoka kwa kwenda kwenye tahfidhi al-Qur'ani. Kamwambia ile ni yule amefundishwa kuwa kasuku, hakufundishwa taalim, hakufundishwa tazkia. Ile Qur'ani iangalia ila man wamtukua kwa nani, watu kwa nani. Leo tutamshukuru Ustadh Ibrahim awalea watoto namna hii. Twashukuru walimu wa madaris, Madrasa Faqih Muqaddam, kuwalea watoto, kuwatia mahaba watoto, mapenzi ya Mtume. Mmoja katika wanazuoni mkubwa wa Malik al-Madhhab, Qasim, huyu alikuja kwa Imam Malik akaketi, na alikuwa amekuja al-Hajj, akenda akaketi kwa Imam Malik.
Miaka 19. Miaka 19. Asoma nini? Asoma adabu peke yake. Mwaka mmoja wa 20 ndio alisoma elimu. Na huyu ndio alotia madhhabu ya Imam Malik ndani ya Masri. Na elimu zote zimekwenda kwa sababu ya tasawuf. Watu madaris namna hizi ambazo kwamba lengo ni kumsafisha mtoto, lengo ni kumwitia sindano yule mtoto, vaksini ile mbaya sana, mpaka mtoto asiweze kupata mawimbi. Mawimbi ni mengi, kuna ulimwengu, kuna superpowers wajaribu kwa kila namna kuharibu watoto wetu. Kuna matelevision ambao kwamba ndio jibti wa taghuti tumeweka majumbani, yatumalizia akhlaki zetu, twamalizwa kwa vyombo vyao. Gharbi yataka kila namna. Wale Mayahudi watuonesha kule Gaza namna gani matukivu yao kwa Waislamu. Na hii na wasemayo ni tip of the iceberg, ndani chini ni zaidi matukivu yao. Ni lazima tuwe na akhlaqi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuwafundishe watoto kila leo na kila yataka kila nyumba tujue na shamaili za Mtume. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kadha wa kadha, ahsanul khalqi khalqan wa khuluqan dha dhatin wa sifatin aliya. Mtume alikuwa ni mtu ambaye kwamba akhlaki zake ndio kitu cha kwanza. Akhlaki, watu hawakuambiwa waswali, hakuna swala, hakuna zaka, hakuna hija. Kuliambiwa akhlaki, akaambiwa yeye wa innaka la ala khuluqin adhim. Nun wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Ndio Mwenyezi Mungu akampeleka ulimwengu mzima, na kila alipopelekwa ametia nuru Mtume. Huko mulipoambiwa Fursi, ile nuru ile kwenda kule ilimzaki na Imam Bukhari na Imam Muslim na Ibn Majah. Hawa kina Bukhari na Muslim, Ibn Majah, Baihaqi hawa kutoka Saudia. Saudia zimetoka Zirinda tu. Hakuna wanazuoni, hakuna wanazuoni kutoka wakati huo. Alotoka Makka peke yake ilikuwa ni Imamu na Shafi'i, na hakuketi Makka, akatoka kenda Madina. Imam Malik pia sio wa kule. Kwa hivyo madhahibi yetu ni madhahibi ambayo kwamba twayategemea wale haya yote tuyapatayo ni kwamba yamo katika madhhabi yetu, wanazuoni wetu kina Imamu Suyuti, kina Imamu Ibn Hajar, wao tuoneshe wao wanazuoni wao ni nani. Sisi tujifakhiri, sisi tusomeni. Elimu ndio kitu muhimu, na elimu haimaliziki. Jambo la kusikitisha, watoto wakifika daraja la saba, darasa la saba na la nane, tena huwa hadha firaku baini wa bainik, ufunga mswahafu ikawa hande tena madaris. Vipi tutaweza kuna lisada? Lazima madaris Wazazi, nyinyi kama wazazi msimame wima. Mutakosa watu wa kuwasomea qul huwallahu kwenye kaburi. Tuwasomesheni watoto wetu, tuone natija ambayo kwamba tutaipata kutoka kwa watoto wetu. Mwenyezi Mungu atupige kofi la fahamu. Mwenyezi Mungu atufungue, atuoneshe haki iko wapi. Mwenyezi Mungu awavundevunde maadui wa Uislamu. Mwenyezi Mungu awatengeze Waislamu ambao kwamba ni mashaitani. Wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim, wale mashaitani huwa wakiwapa wahi watu Waislamu waswali swala tano, hawataki watu wamswalie Mtume. Vipi haya mambo yasikitisha? Hizi ni pesa, haya ni mambo, ni fikra za kigharibi za kuja kuvunda Uislamu. Ikiwa kusifiwa Mtume, Qur'ani mzima imemsifu Mtume. Ikiwa nino Mwenyezi Mungu amemsifu Mtume, maswahaba wamemsifu Mtume, bila ya Mtume tutakuwa na Uislamu? Itakuwa kama kitunguu, hili nganda, hili nganda, hili nganda, mara mtamake hamuna kitunguu, hamkuna kitunguu. Wa bihadha wasalamu alaikum wal afu minkum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wa di qalbi bihaqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tutazungumza kwa uchache baada ya kusikia maneno mazuri, maneno yenye faida kutoka kwa Daia Al-Ustadh Ahmad Muhammad Abrar pamoja na ami yetu Said Mihdhar hafidhahumullahu ta'ala. Tuko katika Al-Faqih Al-Muqaddam. Al-Faqih Al-Muqaddam ni mwanachuoni mkubwa, ndio muassis wa twarikatu Ali Baalawi. Sote twarikatu Ali Baalawi tunajinasibisha kwa Faqih Al-Muqaddam. Mbona tukiitwa Al-Fiqhiyya tumeitwa Ali Baalawi? Alawi ni katika mwanachuoni mkubwa, ni katika babu yake Faqih Muqaddam ambaye Alwi bin Ubaidillah bin Ahmad al-Muhajir bin Isa bin Ahmad al-Naqib bin Ali al-Uraidh bin Jafar al-Sadiq bin Muhammad al-Baqir bin Imam Ali Zain Abidina bin al-Hussein. Imesibishwa kwa Alawi. Alawi manake ni Ali, yani yeye alikuwa ni mwanachuoni mkubwa. Kwa twarika yetu ikawa ni Ali Baalawi Faqih al-Muqaddam. Faqih al-Muqaddam ni laqab, yaitwa Faqih al-Muqaddam, aitwa Ustadh al-Azam, aitwa Muqaddam at-Turba. Na Faqih al-Muqaddam ni kama mfano kusema Said Abdul Qadir Jilani, Said Ahmad Ar-Rifai, Said Abul Hasan Shadhili, Said Ibrahim Dusuki, Said Ahmad al-Badawi, wale mashaikh wa twarika. Kwa sisi Ali Baalawi, Faqih al-Muqaddam ni mwanachuoni mkubwa na ni wali mkubwa na ni mutasawifu mkubwa na ni mwanachuoni mwenye siri na baraka. Na utaona hafla yetu kama hii huwa ina hudhuri kubwa, ina utulivu mkubwa, ina siri kubwa na ina hamu kubwa kuhudhuria, kwa sababu jina lenyewe ni Al-Faqih al-Muqaddam. Maana faqih ni mwanachuoni wa fiqh aliyotangulizwa. Kwa Faqih al-Muqaddam alikuwa ni imamun, faqihun, muhaddithun, mutasawwif. Alikuwa ni imamu, alikuwa ajua fiqh na alikuwa ni mwanachuoni wa hadithi na alikuwa na tasawuf. Tena Mungu alimpa bahati dhu nufudhi wasi, akisikilizwa sana. Faqih al-Muqaddam ndo aloleta amani katika ardhi ya Hadramut. Ilikuwa watu wakipigana, watu wakiwana, akaleta amani. Na zamani walikuwa wakitembea na silaha na mapanga na mishale, lakini yeye akaondosha. Kwa Faqih al-Muqaddam ni mtu wa amani, na watu wa maulidi ni watu wa amani, na tuzidisheni kudumisha amani. Na madrasa za maulidi ndio madrasa za amani, kwa sababu masomo yaliyoko ndani ndio tasawuf.
Tasawuf ni elimu kubwa. Ndio kaona hawa huona labda wakitukana wakita masufi wametukana, kumbe wametupenda. Masufi ni kina Imamu Nawawi, Imamu Sakhawi, Imamu Suyuti, yani mashekhi wakubwa hao ni masufi. Kwa hivyo tukifananishwa na wao sisi turadhi boso, msite mawahabi tu, mkitoa sufi tuko tayari sisi. Na message yangu ni mashakil ya madrasa na mashakil ya walimu na mashakil ya wanafunzi. Madrasa zatakaziwe madrasa kama alivyosema Al-Habib Abubakar Al-Adani, al-madrasatul abawiyya, zile madrasa za mababa, yani madrasa za elimu yenye sanad. Abun yatalaqa nabii wa hakadha falaka min aba kiramin wa ajdadi, yani baba kumpokea baba paka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Madrasa zetu, elimu zetu zina sanad, elimu zetu zina ijaza, elimu zetu zina fathi, elimu zetu ni za kuwafuata wazee ambao ni wazee wetu ndio waliotuwekea madaris kama hili, na kufuata wazee ndio inavyotakana. Tuambiaje? Millata abikum Ibrahim, yani tufuate mila ya babenu Ibrahim. Na wazazi tuomba watoto wao wajaribu kuwapeleka madrasa za twarika, madrasa ambao kwamba za kumfundishwa kumpenda Mtume na kumsifu Mtume na kumswalia Mtume. Kama tumwambia na Al-Habib, mtu aliona madrasa zetu hazifai akaenda akampeleka madrasa nyingine, muda ule mtoto akija, badili ya kumshumu mzazi wake ampa mkono kama kumpa mtu wa nje tu. Bali hilo ni dogo, kubwa zaidi kumwambia babangu, wewe ni mushriki, wewe mtu wa bid'a, wewe ni kafiri, wewe utaingia motoni. Hamjali. Sasa nakuza swala, wewe mtoto wako mpeleke madrasa zile ambazo kwamba ni zao. Je, mtoto kama ule ukifa atakukumbuka kwa dua? Make ni bid'a, atakumbuka kuja kutia fatia maziarani? Je, utapata waladi swale ikiwa wafundishwa katika madrasa, wafundishwa mwanzo, wafundishwa mambo ya shirki, waambia tauhidi zagawanyika zigawanywa zitatu, mwisho waambia ni haramu kuzuru, ni haramu khitma, ni haramu tawasul. Hazina hizi madrasa zetu za fundisha watoto mahaba ya Mtume. Hata ule Daktari Muhammad Abdulrahmani ametunga kitabu akisema alimu auladakum mahabbata rasulillah, wafundisheni watoto mahaba ya Mtume. Mahaba ya Mtume katika kitabu chake akaeleza katika kumpenda Mtume ni kumsifu Mtume, kufanya hafla za maulidi. Angalia kitabu chake alimu auladakum mahabbata rasulillah. Tena katika madrasa mashakili mengine, hizi naji za wazee wetu, naji zetu ndio zenye elimu, ndio zenye fati. Lakini masikitiko makubwa utaona sisi tunataka kuzivunda madrasa zetu, tunataka kubadilisha naji, sio tunataka kufanya nini. Hakuna elimu yenye fati kama elimu yetu. Hizi vitabu zetu Risala na Safina na Dura na Riyadhu Salihina na Naswahi, haya masomo yetu ndio yenye baraka, ndio yenye fati. Kwa madrasa zetu tuzihifadhi, tusitakeni kuleta masomo ambayo kwamba hayaeleweki wala kubadilisha. Walimu hawa wamepata elimu kwa madrasa zetu. Kwa sasa tukibadilisha ndio siku hazina natija, zina natija na natija yaonekana. Na ndio zinaofanya kazi. Madrasa zinaofanya kazi ni madrasa zetu na zinafanya kazi na zinatoa. Hata hao walimu wao wengi wao wamesoma katika madrasa zetu. La pili, watoto wataka wahimizwe madrasa. Masikitiko makubwa hata hapa na kwinginepo utaona watoto wasoma madrasa, lakini wakishakuwa wakubwa watoka madrasa. Kama tulivyoambiwa washafika standard 7 watoka madrasa. Watoto wakishakubadilisha sauti watoka madrasa. Watoto wakishakumia ndevu watoka madrasa. Lakini skuli hatuoni kutoka. Nenda ma university na college utaona wazee nyele nyeupe wenda kusoma kule mpaka kumekuwa gumbaru haswa. Lakini madrasa mtoto akiona sauti tumebadilika aona hafai tena. Akiona meme ndevu so hafai tena. Na wazazi wakishakuona atasoma vipi madrasa na skuli, itawezape huku na huku, mtoto achoka, kuna homa, sijui kuna kichwa, make homa kichwa zote ziko nyumbani. Then nitakupa mfano, angalia watoto wasoma skuli kisha wewe na mwalimu wa tuition nyumbani. Asoma skuli, mwalimu wa tuition nyumbani. Je, uko mtu alimweka mwalimu wa tuition na madrasa nyumbani baada ya kusoma madrasa? Wajua kuna sampuli mbili.
Kuna watu wasoma madrasa hawawekewi tuition nao, lakini wale wengine ambao kwamba hawasomi madrasa, atamwita mwalimu amwekee tuition nyumba. Kweli mtoto wako ataisoma hiyo dini? Mwalimu aje pale acheze cheze na watoto, mwisho mwezi mpe 6,000 zake, kwaheri. Kweli mtoto atapata elimu kwa tuition, elimu ya madrasa? Kule skuli ile tuition ni kutilia nguvu ile skuli, lakini madrasa hakuna. Bali madrasa utaona hata kule kusafirishwa utaona ni tofauti. Hata lile vazi, mwangalie mtoto akija madrasa na akienda skuli, vazi liko vipi? Utaona vazi la madrasa lasikitisha. Utasikia mtoto kanzu yake imetolewa katika boksi ilikuwa chafu, lakini hana kanzu, imebidi avae ile ile. Akitoa kanzu ya nuka, kanzu nyingine utaona kama zimetafunwa na ng'ombe vile, yani zimekundika. Akifaa boshori utafikiri boshori la mahamali. Mfuko wa vitabu wa madrasa yatainikwa mahamri na kaimati, kisha ndio tuweke vitabu wa madrasa. Ndio madrasa hiyo itainikwa vile, kisha tuwe. Akija na viatu za madrasa ni makirikiri yale yale za Masai ndio aja madrasa. Kuchelewa, akija mchafu, lakini njoo ende skuli uko vipi? Skuli nguo za pigwa pasi, avana ties ile. Atukwa begi utafikiri enda London, kumbe enda skuli. Atavaa buti kama za mawaziri zile. Ataamshwa mapema, nyele atazilaza kulia, nyingine atazilaza kushoto. Atapelekwa mswafi, tena atapelekwa kwa furaha, lakini madrasa utafikiri ni ng'ombe kutoka kwenye kizizi. Hanenda kwa madrasa nayo. Yaani madrasa tusukulia ni kama kizizi tu, mtu akishakukua basi. Kwa hiyo watoto yataka wasome dini, elimu yapotea, wanazuoni waondoka, hakuna badali tena ya wanazuoni. Ama lingine la mwisho ni walimu. Mwanzo walimu tuomba wawe na msimamo, kuwa twarika ama kuwa wahabi, lakini sio mguu mmoja huko huku mmoja huko, mmoja ushambulia mawahabi, mmoja ushambulia twarika. Hatutaki. Ima udkhulu fi silmi kafa, kuwa twarika ama kuwa wahabi, lakini muda ushambulia hawa, muda ushambulia hawa. Sasa tukuelewe uko wapi wewe. Udkhulu fi silmi kafa, lazima uwe na msimamo. Mwalimu asitetezeke, mwalimu asidanganywe na ulimwengu, mwalimu asidanganywe na pesa. Wengine udanganywa na pesa. Kule Nairobi kumepatikana mwalimu alikuwa akipinga maulidi, hataki maulidi. Mwida mwalimu kama huyo, siku fulani akaja akaonekana amechukua watoto na matwari madufu enda kusoma maulidi. Jamaa, wewe ulikuwa ukiyapinga maulidi, mbona sasa umekubali? Akasema sikizeni bwana, mshahara hakuna tena. Kwa hiyo tuko na pinga pinga, pengine kuna aliyadul khafia, mkono wa siri, pengine onyesha nyoshewa usi. Kwa walimu ataka tuwe na msimamo, na walimu tufanye bidii katika kusomesha madrasa zetu zitoe natija, watoto wamalize juzu, wamalize mswahafu, wamalize madrasa. Lakini utaona madrasa nyingine, walimu wengine watoto hawamalizi, mtoto miaka 10 uko katika juzu, haya katika mswahafu miaka mingapi? 30. Walimu wafanye bidii katika kuwasomesha. Walimu si kusomesha tu, wafundishe na suluk, yani tabia mzuri, wafundishe mahaba ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na walimu yataka sisi pia tuangalie walimu hali zao za kimaisha. Walimu wapita katika hali ngumu, muda wapingwa. Utaona mwalimu ana mtihani, Sheikh, ana mtihani ya wazazi, ana mtihani ya wanafunzi, ana mtihani ya kamati, ana mtihani ya majirani. Mwalimu uko tabu sana, mpaka utaona ile ukisikia mtu atoa maalim, basi ujue ana mitihani mingi. Ile maalim ile, basi wazazi fanya mwalimu kama hana kazi. Utasikia mtu anataka kumwambia mtoto ruhusa, maalim, mtoto wangu leo hajisikii, hajisikii, hujisikia nini? Skuli zimefungwa, enda madrasa. Maalim wajua anti yake amtaka, amtamani, kuna harusi. Hata kule kufa kwenyewe skuli zikiwa wazi, Israeli hatukui roho za watu kabisa, hatukui. Hujasikia hata mtu mmoja siku ya skuli mtoto amekwenda kuzika, lakini ndo skuli zifungwe. Maalim, mtoto aenda kuzika, mtoto ataka nini? Ajua kuosha ama ajua kafini? Maalim tena ngine mtoto atakwenda kutoa pole. Haya, mtoto pole. Mtoto sijui ataka hivi, kuna harusi anti yake, anti yake amemsisitiza sana. Twadharau dini, tukidharau dini ndio twavundikiwa.
Na walimu tuwadharau, tuona walimu ni watu wasio kwa thamani, walimu wafanya kama jala taka, hatuwathamini. Bali mwalimu atakani kuonekana na maendeleo. Mwalimu kuonekana na maendeleo ni matatizo. Hivyo mwalimu uonekane mwingia msikitini na Prado ama Pajero. Ameiba wapi huyu? Maana mwizi tu, huwezi kupata Pajero. Mwalimu aonekane imevaa kanzu yake mzuri, imepigwa pasi. Siku hizi hana neno yule, kwa mzuri mzuri yule. Mwalimu amevaa kofia ya zito ya amu. Wewe siku hizi unazo eh. Mwalimu ataka bashori na kibandiko, ende pale markiti anunue kofia cha shilingi 50. Huo ndio mwalimu kweli huyo. Mwalimu atakaonekana amevaa nguo chafu, yani atakana yule mwalimu akitembea utembea na nzi. Huo ndio mwalimu kweli huyo. Mwalimu atakana amevaa viatu cheupe na cheusi. Huo ndio mwalimu kweli huyo. Mwalimu aonekane akipanda boda boda, muda apanda tuktuk. Mwalimu hana amani. Na mwalimu mzuri ni yule ambaye kwamba aonekana nao yeye wanyenyekea, hana kazi, hana bali mwalimu wa kisasa nionekane upeleka baskili hoyo, lakini Prado na Pajero afai. Peleka baskili, tena baskili hata breki haina, mpaka atamsha mguu chini. Huo ndio mwalimu kweli. Mwalimu hatakani kuonekana amekaa nyumba mzuri. Sitomsema maana kama Mungu amewafungia riziki walimu amepalia watu wengine. Mwalimu ataka katika nyumba aketi nyumba ya pangaji kama treni ile, rumu hii ni rumu hii, kumejaa makelele. Akaenda choo kimoja rumu 10. Mlango wa bamba umeingia kutu, huo ndio ustadhi kweli. Lakini kama mwalimu baba umeketi nyumba mzuri, nyumba ambayo kwamba ya madirisha vioo ina rangi, umevaa viatu, huyu mwalimu mwizi huyu jepa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Inshallah, na mwisho tumeleta vitabu ambao kwamba ni dalail, na dalail hizi zina ijaza kutoka kwa Ali al-Habshi. Ijaza imeandikwa hapa hapa ya Habib Ali bin Abdul Qadir bin Muhammad bin al-Habshi mpaka kufika kwenye dalail Muhammad bin Suleiman al-Jazuli. Kitabu hichi ni swala za Mtume, ambao kuna swala Mtume mwenyewe aloswalia na maswahaba na tabiina na wanazuoni, na wote walioswalia swala tofauti tofauti, wote ni watu wakubwa, ni mawali na wamemuona Mtume. Au Muhammad bin Suleiman al-Jazuli ambaye yeye mwenyewe kutunga kitabu kwa sababu swala ya Mtume, na hata alipokufa alikuja kufukuliwa baada ya miaka 70, akaonekana uko vile vile, hakubadilika chochote. Na yeye kutunga alikuwa ataka kutawadha, akamuona maji kama tulivyoeleza, akaona kuna maji kwenye kisima, hana kamba, hana kidoo. Mwida akamuona mtoto wa kike mdogo, akamwambia wewe una nini? Ambaye nitakutawadha, sina ndoo wala sina kamba. Wewe mtu mkubwa Muhammad Suleiman bashindwa kutawadha. Akamwambia ngoja nikuoneshe. Ule mtoto akaenda makike akasoma pale katika kisima, basi maji yalifurika mpaka juu, akatawadha. Alipomaliza kutawadha, Muhammad bin Suleiman akamwambia umesoma dua gani? Akamwambia nimemswalia Mtume. Swala gani? Ule mwanamke mtoto akamwambia siwezi kukupa, wewe mswalie tu. Basi Muhammad Suleiman akaandika swala za, akakiandika hichi Dalail Khairat, kisha akampelekea, akamwambia hebu angalia ile swala iko. Akamwambia iko. Ipi? Akamwambia sikwambii, lakini kitabu chako. Kwa hiyo Dalail Khairat hapa mwisho kabisa, katika faida yake kubwa hapa mwisho kabisa imeandikwa wahiya mujarrabatun liruyati nabii sallallahu alaihi wasallam, na ni mujarabu kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani ukisoma hichi utamuona Mtume. Na Ali al-Habshi alikuwa akisoma sana, hasa akienda Madina alikuwa akisoma za wiki, yani anza Jumatatu mpaka Jumatatu. Na ukitaka ile siri yake, basi katika siku ya Juma uje ukipige chote, piga kitabu hichi kisome chote, nakwambia kwa nia yoyote utakayo utapata jambo lote. Na ni mujarab, tumejaribu na imekuwa. Ukitaka senti utapata, ukitaka mke utapata, ukitaka mathna utapata, ukitaka thulatha wa rubaa utapata. Said Ibrahim, ukitaka kuoa wewe basi piga kitabu hichi tu. Ni mujarabu wa mambo yote na tumejaribu. Na hiyo toshe kwa utamuona Mtume, utoshe kwa kuwa ni mawali. Yani ukiwa na haja yote, ukiwa na dhiki yote, basi ukisoma dalaili itoshe mahaba ya Mtume, na itoshe ndio itakuwa sababu ya wewe kuingia peponi. Kwa walimu tushikane na swala za Mtume na wanafunzi, tusingojee mpaka tuitwe kwenye zunguo, Kwenye khitma, kwenye ukatiliwa 200 zako pele zimekundwa hujui. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wala amin.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.